Somo kwa kukomboa wakati kabisa, andika ufanye nini unapopita kwenye mambo magumu. Kama unaandika basi andika ufanye nini unapopita au unapopitia mambo magumu. Ufanye nini unapopitia mambo magumu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya muda huu tena. Ilikuwa ni asubuhi tulijifunza, na majira haya Bwana bado nimesimama kwenye madhabahu yako takatifu. Ninakushukuru kwa sababu ya ujumbe huu ambao ninakwenda kuupeleka kwa watakatifu wako ambao wamekuja tena muda huu mzuri. Ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa sababu unatupenda na unatujali sana. Na ndio maana bado umetoa nafasi ya uhai katika maisha yetu, kwa sababu Bwana umeona tunastahili. Na kwa stahili hiyo ambayo umetustahilisha pasipo kustahili, sisi Mungu tunatulia kimya kulisikiliza neno lako. Mchana wa leo tena tunakwenda kuangalia maneno ya uzima. Utufungulie na akili zetu tupate kuyaelewa na maandiko ili tuweze kuyaishi maandiko. Maana umesema katika neno lako, mtu anayesikia neno lako asipolitendea kazi ni sawa na yule ambaye anajiangalia kwenye kioo na baada ya kuondoka anasahau namna alivyo. Sivyo hivyo kwetu. Tunatamani tuliishi neno lako. Neno lako likaumbike ndani ya mioyo yetu. Maana umesema kwamba tusiache kujifunza. Na sisi kwa sababu tunatamani kujifunza, Bwana tusaidie. Akili zetu zikafunuliwe, tukaliishi neno lako sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema ufanye nini unapopitia mambo magumu? Kupitia mambo magumu ni kanuni ya maisha. Japokuwa si rahisi kuzoelea mambo magumu. Kupitia mambo magumu, hiyo ni kanuni kabisa ya maisha. Japokuwa si rahisi kuzoea mambo magumu. Na Mkristo hutakiwi kuona ni ajabu kupitia mambo magumu. Wewe Mkristo ulioko mahali hapa, ambaye umempa Bwana, umempa Yesu maisha yako, au umempokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, hutakiwi kuona kwamba ni ajabu unapopitia mambo magumu. Kwa sababu unapopitia mambo magumu, hiyo inakuwa ni njia sahihi ya wewe kuweza kufika mahali fulani. Narudia tena, magumu huwa hayazoeleki. Kila jambo gumu linapotokea linaonekana ni jipya katika maisha. Hata kama miezi kadhaa ulipita kwenye magumu na Mungu alikuvusha salama, ulishuhudia na ukasema kwamba ninamshukuru Mungu, hakika nilimuona akinitendea. Lakini baada ya muda fulani unapopita tena kwenye gumu jingine, linaonekana kama ni jambo jipya, hayazoeleki. Lakini Mkristo hutakiwi kuona ajabu unapopitia mambo magumu. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili. Nikimpata msomaji mzuri nitashukuru, tutasaidiana kusoma. Timotheo wa pili sura ile ya 3. Timotheo wa pili sura ile ya 3.
Na mstari ule wa 12.
Timotheo wa pili 3:12.
Amina.
Biblia inasema hivi: wakati nitakapomtuma Artema kwako au Tikiko.
Timotheo wa pili sura ile ya 3 na mstari wa 12.
Asante, nitasoma.
Amina.
Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Asante. Hapo hapo anasema naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watafanyaje wapendwa? Watauziwa. Inawezekana tunapojifunza somo hili unapitia mahali pazuri, lakini kuna mwingine anapitia mahali pagumu. Lakini wewe unayepitia mahali pazuri, basi somo hili litengeneze mazingira ambayo siku utakayopitia mambo magumu likukumbushe. Anasema naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watauziwa. Neno halijasema watafurahishwa, limesema watafanya nini? Wataudhiwa. Kwa nini wataudhiwa? Wataudhiwa ili wakate tamaa, wataudhiwa ili wachoke, wataudhiwa ili washindwe, hatimaye waone safari hii tuliyoichagua haikuwa safari sahihi. Anasema naam, wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo, katika Kristo tu, sio nje ya nani? Nje ya Kristo kuuziwa ni jambo la linaweza likawa la kawaida au sio la kawaida, vyovyote vile. Lakini Biblia inasema wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watauziwa. Watauziwa ili wafanyeje? Nimesema wakate tamaa, wachoke, washindwe kwenda kule ambako wanataka kwenda. Na ndio maana nikasema kwamba Mkristo hutakiwi kuona ajabu unapopitia mambo gani? Magumu, kwa sababu hiyo ni sehemu ya maisha ya Ukristo wako. Ili uweze kukamilisha safari ya wokovu ulio nao, ni lazima upitie mambo magumu. Unaweza ukaandika, ukiwa Mkristo tazamia upinzani ule ule ambao Kristo aliupata. Unaweza ukaandika hii, ukiwa Mkristo tazamia upinzani ule ule ambao Kristo aliupata. Unaweza ukaandika tena, Wakristo wanatakiwa kuhesabu jambo hilo kuwa ni upendeleo na baraka wakiteswa kwa ajili ya Kristo. Unaweza ukaandika tena hiyo hiyo, Wakristo wanatakiwa kuhesabu jambo hilo kuwa ni upendeleo na baraka wakiteswa kwa ajili ya Kristo. Ile moja nimesema hivi, ukiwa Mkristo tazamia upinzani ule ule ambao Kristo aliupata. Lakini mbili nimesema hivi, Wakristo wanatakiwa kuhesabu jambo hili kuwa ni upendeleo na baraka wakiteswa kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine ukitoka nyumbani unapokuja kanisani unategemea lipite neno liseme kwamba Mungu ameona tabu zako, Mungu ameona matatizo yako, lakini leo neno linasema kwamba hii ni baraka ukiteswa kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5. Ni maneno yaliyozoeleka lakini yanaweza yakawa mapya. Kitabu kile cha Mathayo 5. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5. Ende msomaji wangu, 10 Na 11 na 12.
Mathayo sura ya 5
Amina.
mstari wa 10 na wa 11.
Amina. Mathayo sura ya 5.
Tutasoma 10 hadi 11.
Amina. Amina.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
12.
Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Amina. Ufanye nini unapopitia mambo magumu? Neno la Mungu linasema, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Haya mahubiri hii miaka ya siku hizi, unajua hatuyasikiagi sana. Ila mimi nakumbuka, mimi niliokoka sio muda mrefu sana, sina miaka mingi sana, niliokoka mwaka 2000. Bwana Yesu asifiwe. Niliokoka mwaka 2000. Wakati ninaokoka, haya maneno nilikuwa nayasikiaga sana kanisani wakihubiri. Kwa hiyo Wakristo walikuwa wakifarijiwa sana. Anasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa wapi? Mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Na ndio maana nikasema hivi, kupitia mambo magumu ni jambo la kawaida kabisa, japokuwa magumu huwa hayazoeleki. Kitabu kile cha Yohana 15:20. Nitakupa maandiko mengi tu, kwa hiyo utanivumilia, lakini nitakwenda na muda wangu vizuri. Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 na mstari wa 20.
Tasoma.
Amina.
Kumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika neno lenu.
Asante. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watalishika na lenu. Haya maneno alikuwa anayazungumza Yesu mwenyewe. Alikuwa anatoa tahadhari kwa watu watakaomfuata. Alijua kwamba kuna kipindi Mkristo atapitia nyakati ngumu, na kwa sababu hiyo Yesu akawa anatoa tahadhari mapema. Japokuwa sasa mara nyingi tunapokuwa tunapitia mambo magumu, hata maneno ya Mungu huwa tunafanya nini? Tunasahau. Tunaiona shida na tatizo lililoko mbele yetu. Unaiona shida na tatizo lililoko mbele yako, hilo linasimama kwa nguvu kubwa. Lakini Yesu anasema, narudia tena, likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi. Akina nani? Hawa ni watu ambao tunaishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 5:41. Matendo ya Mitume 5:41.
5:1 Biblia inasema hivi: nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo.
Asante. Anasema kwa kifupi, huko kwingine Soma wewe mwenyewe wakati mwingine ukitaka kufahamu. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ni kina nani wapendwa? Walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Walikuwa ni wanafunzi wa Yesu kina Petro. Ufanye nini unapopitia mambo magumu? Kila nilipokuwa nasoma ninaona kwamba watu hawa walikuwa wanaonyesha kitu cha tofauti. Neno la Mungu hapa linasema nao wakatoka katika lile baraza wakifurahi. Walikuwa huko juu, utaona mwenyewe walipigwa fimbo, sijui walifanyweje, lakini maajabu ya hawa watu, neno la Mungu linasema nao wakatoka katika lile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa. Yaani walikuwa wanaona kwa sababu ya Yesu, hata wangeaibishwa kwa namna gani, ndani mwao walikuwa hawana shaka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa sababu ya Yesu, hata wangepitia magumu kiasi gani, ndani mwao walijisikia kubarikiwa. Mimi sijui wewe. Wakorinto wa pili 12 na mstari wa 6. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 12 mstari wa 6. Wakorinto wa pili
Naam, mstari wa 6, 12, 12 mstari wa 16 wa 6.
wa 6.
Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu.
7,
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
8,
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
9.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Asante. Hiyo ya 10 utaimalizia. Huyu ni Paulo. Ufanye nini unapopitia mambo magumu? Paulo anasema alikuwa na mjumbe mwilini mwake, mwiba. Sasa 6 anasema hivi, maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu na kuyasikia kwangu. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unapoyasoma maneno ya Mungu wakati mwingine yanakuwa ni mazuri sana sana. Paulo ambaye tunamsoma kwenye Biblia alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa aliyetumika kwa viwango vikubwa, anasema kwamba nalipewa mwiba katika mwili wangu, mjumbe wa Shetani. Unajua, anaposema nalipewa mwiba katika mwili wangu, manake hilo tatizo lilikuwa ndani yake yeye mwenyewe, Mjumbe wa Shetani. Lakini pale mwishoni nilipopapenda anasema naye akaniambia neema yangu ya kutosha. 9, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Paulo anasema hivi, basi nitajisifia nini? Udhaifu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi Ya damu na nini? Na nyama. Lakini yapo magumu ambayo kama Mungu angekuonyesha usingekuwa na uwezo hata ya kustahimili. Na ndivyo Paulo anavyoona. Anapomwambia Mungu, anamwambia hivi, neema yangu inafanya nini? Inakutosha, kwa sababu uweza wangu mimi Mungu unakamilika kwenye udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka kwanza wa Petro, mtumishi wa Mungu tunayesoma, naomba nisome hapo. Waraka kwanza wa Petro sura ile ya 4. Waraka kwanza wa Petro sura ile ya 4. Maneno haya ya kutie moyo mtumishi wa Mungu, hata kama unapita mahali ambapo unaona hali imekuwa tete, hali imekuwa ngumu, basi mchana wa leo Bwana akutie moyo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari wa 12 na wa 13.
Kwanza Petro sura ya 4 12 hadi 13, Biblia inasema hivi: Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
14.
Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaandika hii barua anasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu. Tunapozungumza msiba, sio kwamba kuna mtu amekufa. Tunaposema msiba, maana yake kuna vipindi vigumu Mkristo anavipitia maishani mwake. Vile vipindi vinakuwa kama ni nini? Ni msiba. Wakati mwingine katika maisha ya kawaida, uchumi yakini umeyumba, hali ya kifedha haipo kama ilivyokuwa vile mwanzo, watoto nao wameharibika, huoni furaha juu yao. Wewe ni mzazi wao, umewazaa ndio, lakini ndani mwako unaona tabu kwamba Mungu, kwa nini iko hivi? Lakini wakati mwingine pengine ni nyumba, ni ndoa, mtu unaona ni msiba, ni jaribu zito. Wakati mwingine ni mwili wako mwenyewe, yaani mambo unaona hayaendi, yamesimama. Ukifika kanisani, kipindi cha kusifu na kuabudu, unajitia moyo, unamsifu Mungu, unamwabudu Mungu, unarukaruka, lakini ukirudi nyumbani kwenye chumba chako cha ndani, ni machozi yanatiririka, ni msiba, unalia, unasema Mungu, haya yataisha lini? Mungu, hili litakuwaje? Hivi mwisho wake ni nini? Mbona sioni mlango? Mbona sioni njia? Kila jambo limesimama, sioni mpenyo. Anasema wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto. Mungu atusaidie sana. Unajua jaribu linakuwa kama moto kwa wale ambao wamezoezwa. Anasema kama kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho, lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ila katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka kadhaa, naomba nitoe ushuhuda alafu nitaendelea. Miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, ninamshukuru Mungu. Baada ya kuolewa, unajua binti yoyote anapoolewa katika familia, japokuwa ili hatulisemagi sana, lakini binti anapoolewa, jamani, anapofunga ndoa, baada ya muda mfupi, si watu wanatazamia wapate hata kina babu wapate wajukuu, Familia ifanye nini? Iongezeke. Tulikuwa wawili, tuwe watatu na kuendelea. Nilipokuwa nimefunga ndoa, kwa kweli nakumbuka nilifunga ndoa ilikuwa tarehe 12, tarehe 5 mwezi wa 12. Basi ulipofika mwezi wa kwanza, wa pili na watatu na miezi inayoendelea, nilitegemea kabisa Bwana na mimi atanikumbuka, Angalau baada ya muda mfupi nitaitwa nani? Mama. Hayo ndio matarajio ya kila msichana anapoolewa, lakini hata kijana Pita mwaka wa kwanza kimya. Mimi nimeolewa na Wapare, wanapenda watoto kweli kweli. Kama mpo jamani mnisamehe. Ila Wapare wanapenda watoto. Mwaka wa kwanza ukapita kimya. Mwaka wenye miezi 12. Tukasema labda Bwana ametengeneza tu mazingira alafu baadaye atafanya nini? Atatukumbuka. Tukaingia mwaka wa pili kimya. Nikiwa namtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa ninamtumikia Mungu. Mwaka wa pili ukapita, mwezi wa kwanza mpaka wa 12 kimya. Baba wako akaanza kupiga simu sasa. Jamani huko mwali anaendeleaje? Ukisikia tu mwali anaendeleaje, ujue wanasema kwamba jamani hakuna hata dalili yoyote. Hata ya kichefuchefu tu hakuna. Mwaka wa pili ukapita. Tukaingia mwaka wa tatu. Tulipoingia mwaka wa tatu nao ukapita. Yaani nakusimulia tu, lakini ni machungu gani fikiri yaliyokuwa ndani ya moyo wangu. Nipo na kina wifi wapo, alafu ninamtumikia nani? Mungu. Ninatumika, watu wanaita mtumishi. Wengine wanasema jamani, wengine wanasema hawa pengine wamepanga mipango yao, lakini huku ndani ninapitia kipindi kigumu hujawahi kusikia. Yaani nina maumivu. Nikimuona mpaka kuku ana vifaranga na vitamani. Nikimuona mjamzito anapita, nasema Mungu, kwani mimi nimekukosea nini? Mbona natumika? Au kuna yani unatafuta dhambi mpaka kwenye uvungu wa kitanda. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Amen. Naambia Mungu, mimi nimekukosea wapi? Kosa langu liko wapi? Nimefanya kitu gani? Na nimeolewa kwa utaratibu kabisa. Mimi nilikuwa kabla sijaolewa nilikuwa EAGT. Kwa hiyo nikawa nimeolewa nimekuja PHM wakawa wamenioa. Kwa hiyo niliolewa kwa adabu zote, ndoa ya kanisani nzuri. Kama kuna mtu anamfahamu mchungaji Mbingi, yeye alikuwa msimamizi wangu wa ndoa kule Dar es Salaam. Vizuri kabisa, lakini miaka imepita kimya. Mwaka wa 4 Mungu akanikumbuka. Bado usifikirie ni vyepesi. Nikashika ujauzito. Nilifurahi sana. Yaani ikiwa na mwezi mmoja nilitamani kila mtu ajue kwamba mimi ni mjamzito. Yaani kila mtu nilitaka ajue. Nikashika ujauzito, Mungu alinisaidia. Yaani nilikuwa nampenda huyo mtoto. Nilikuwa naongea wakati mwingine hata kama kana kwamba sina akili, niko peke yangu. Nasema mtoto wangu, nakusubiri uzaliwe kwa hamu kubwa. Maana sasa waliongea, unajua waliongea wakamaliza yote. Maana yakabaki hata ya kuongea hayapo. Nikashika ujauzito, ukafika miezi 9. Nikaumwa uchungu. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 4. Ilikuwa siku ile ni Pasaka. Nakumbuka. Unajua anasema hivi, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama nini? Kama moto, ili kuwajaribu. Uchungu ulianza kuniuma mapema. Nikapelekwa hospitali. Usiku mzima nikawa naumwa. Usiku mzima nikawa naumwa maumivu makali sana. Nikawa naomba manesi, jamani, naomba mnisaidie. Ikiwezekana basi hata mnipasue tu. Ninajisikia uchungu mkali sana. Wakasema hapana, utapushi kawaida tu, hakuna shida. Ilipofika saa 6 usiku niliishiwa nguvu kabisa kabisa kabisa. Nilichoka mno, nikawa naita tu Yesu, Yesu, Yesu nisaidie. Ilipofika saa 7 nilijifungua. Nilijifungua mtoto akiwa amechoka sana. Wakachukua mashine. Huu ni ushuhuda. Si vibaya kukumbuka, lakini sikumbuki kwa ubaya kwa Mungu, ila nakumbuka kwa kumtukuza Mungu. Walichukua mashine wakampulizia yule mtoto. Baada ya lisali moja, nesi akasema mtoto amefariki. Mtoto niliyesubiria miaka mingapi?
Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Yamkini hata nyuma huko kuna wenzangu walipitia hizo shida, ila tu nilikuwa siwafahamu. Kwa hiyo nyakati zile nilihisi, unajua, nilipoambiwa mtoto yule amefariki, niliona dunia nzima imenilemea. Kwanza sikuamini, hicho ndio cha kwanza. Ninakwenda, mtoto amezaliwa mzuri, mkubwa, wa kike, kilo 4. Nakwambia ni toto lizuri, nalitazama. Nasema, nesi mwanangu mimi hajafa. Sasa nashukuru Mungu, nilijifungulia hapa rufaa. Yuko nesi mkuu pale, ni shangazi yangu. Akasema, shangazi, mtoto amefariki. Sasa nawaza hivi, nato kwanza, yani unajua nimechanganyikiwa. Yaani nimekaa pale akili yangu inazunguka, yani nasema basi Mungu, namwambia Mungu basi bora ungeniachia mimba yangu. Nitembee nayo tu, nizunguke nayo ili watu wanione nani. Alafu nasema hivi nitarudije kule Pawaga kule ambako nilimshuhudia Mungu kwamba ametenda. Watu watasema hii, yani huyu mtumishi wa Mungu alafu amekosa, amerudi hola. Shetani anajua kuhubiri. Nikiwa mule leba wodi, machozi yananitiririka. Unajua yanatoka machozi yasiyoisha. Moyo wangu umeumia sana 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 sana. Yaani walikuwa wananilinda tu, hata wale manesi wanazunguka huku, wanarudi huku, yaani wanasema sijui atafanya nini. Lakini moyo wangu uliumia mno. Wakakabeba kale katoto tukarudi nako nyumbani. Wanaomfahamu Mama Duma ni shangazi yangu. Wakapeleka pale kale katoto. Wakati wanataka kwenda kukazika, nakaangalia nasema kana kwamba hakajafa. Lakini nikamwambia Mungu, hivi mimi naanzaje tena kutumika? Katika mazingira haya naanzaje tena kutumika? Miaka 4 nimesubiri. Tena umenipokonya mikononi. Nimeishia kutazama tu. Yaani nilikuwa na wakati mgumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linasema hivi, lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili katika ufunuo wa utukufu wake, mfurahi kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu. Nilipita kile kipindi kigumu. Kwa kabisa kilikuwa kigumu. Lakini unajua nilikuwa darasa hili leo nije nihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nasema ufanye nini unapopitia mambo magumu? Kuna mambo mengine mpendwa ni magumu kubebeka. Hata ukijaribu kujibebesha mwenyewe unajikuta huwezi. Ukijaribu kujifariji unajikuta havifarijiki. Lakini napenda sana Paulo anasema hivi kwamba Mungu alimwambia neema yangu inafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Neema yangu inatosha. Unajua nilipo tuliporudi nyumbani, mume wangu alikuwa na maneno ya kunifariji. Akasema, mume wangu alitamka hivi, nakumbuka mpaka leo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amechukua faida, ameniachia mtaji. Kweli. Na akasema, sasa Mungu angenichukulia huu mtaji ingekuwaje? Haka katoto mimi ningekaleaje kwenye mazingira haya? Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amechukua faida, ameniachia mtaji, alinitia moyo, lakini si rahisi sana. Lakini nataka niseme nini? Ni vigumu sana kupitia mambo magumu. Na usikie tu watu wakisema na wakizungumzia magumu, usiyapitie wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu aliwafundisha Wakristo kwamba wanapopitia mambo magumu, mara nyingi Yesu alizungumza na watu wake. Alisema furahini. Ni vigumu, mwanzoni nilisema ni vigumu kufurahi unapopitia nini? Mambo magumu. Lakini Mkristo anatakiwa kuhesabu jambo hilo kuwa ni upendeleo na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiteswa kwa ajili ya Kristo. Unajua Mungu alivyokuwa wa ajabu. Nimeshuhudia tu huzuni, lakini ngoja nikwambie furaha. Baada ya miezi tu mitatu nikashika tena ujauzito. Japo nilikuwa na hofu, lakini ndani mwangu nilikuwa na furaha. Nikasema yamkini Mungu atanikumbuka tena. Amenikumbuka tena. Mimba ile ilipofikia miezi 4 ikatishia kutoka. Lakini nikamwambia Mungu, naomba unitetee katika Leo najisikia kichomi. Shemeji wa mume wangu yeye ni daktari kule Pawaga. Nikampigia simu nikiwa nyumbani, nikamwambia shemeji, najisikia vichomi kidogo. Akasema ngoja nije nikuchukue, wifi yangu ni mwalimu. Ngoja nikuchukue uje ukae hapa kwa wifi yako, maana mimi nakwenda kazini. Kama itatokea umeumwa zaidi basi watakuleta wapi? Hospitali. Akaja akaniambia jiandae. Akaja na pikipiki akanichukua. Mdogo wangu akawa nyumbani anaandaa vitu vyangu ili avilete. Unajua nilipofika pale mambo ya Mungu yalivyokuwa ya ajabu. Akanibeba kwenye pikipiki. Niliposhuka akasema ngoja niangalie njia kama imefunguka nione ni sentimita ngapi. Yaani vile anaenda akachukua gloves aje anipime, anakuja anadaka mtoto. Sikuumwa uchungu. Shangilia kwanza Bwana Yesu. Unajua nilichoumwa ni kichomi tu. Kilichoma hapa, kikachoma hapa. Wakina mama wanajua mtu anapojifungua wanaweka maandalizi, sio atandike nini, sio atandike nini. Haikuwa hivyo. Akatoka mtoto. Nimekuja naye kabinti kangu kanaitwa Kawina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alitoka mwenyewe na ndio maana nikamuita Wina. Mimi sikufanya kazi yoyote. Yaani Mungu alinifuta machozi yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuumwa, unajua sikuumwa mimi nikasema kwamba kweli Mungu anaweza. Anasema wapenzi, msione ajabu ule msiba, hii misiba inapita. Na ndio maana anasema kwamba Wakristo wanatakiwa kuhesabu jambo hili kuwa ni upendeleo na baraka wanapoteswa kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Shetani alitaka kuniaibisha mara ya kwanza. Alitaka kuniaibisha kwamba wewe unajifanya unatumika, wewe mwanamke unahubiri. Na waliongea niliporudi kule Pawaga. Anasema alijifanya yeye anaomba sana, yeye muombaji sana. Shetani alikuwa na lengo la kuniaibisha. Sasa unapopitia katika mapito magumu, lengo la shetani ni kuona kwamba unadhalilika, kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa nini uyapitie hayo? Wewe unajifanya umeokoka, kwa nini uyapitie hayo? Watu waliookoka Mungu wao anawatetea. Lakini ngoja nikuambie, hata kama unapita kwenye mambo magumu, Mungu bado yuko pamoja na wewe. Hata hali iwe ngumu kiasi gani, Mungu bado yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope, usikate tamaa, hata kama unaona hali haziendi kama ulivyotarajia. Maadui wameinuka pande zote. Anasema watakapowashutumu kwa ajili ya jina la nani? Langu mimi, furahini. Bwana Yesu asifiwe sana. Usihuzunike mpendwa. Inafika wakati unakaa kinyonge, unalia mwenyewe kana kwamba hakuna msaada. Mungu yupo, mimi nimemthibitisha. Nikampata mtoto Wina, Mungu akanibariki. Ushuhuda mwingine nitakumalizia mwishoni. Adha, andika. Adha hupima uthabiti wa imani ya mtu. Adha hupima uthabiti wa imani ya mtu. Lakini Wakristo wa kweli wanastahimili adha wakijua kwamba Mungu hatawaacha. Adha hupima uthabiti wa imani ya mtu. Lakini Wakristo wa kweli wanastahimili adha wakijua kwamba Mungu hatawaacha. Sijui nirudie tena mara ya tatu. Adha hupima uthabiti wa imani ya mtu. Lakini Wakristo wa kweli wanastahimili adha wakijua kwamba Mungu hatawaacha. Tutakwenda na maandiko haya kwa haraka haraka. Mathayo 13:21. Ushuhuda mwingine nitakupa mwishoni. Mathayo, na shuhuda nyingi sana. Nina shuhuda nyingi mno ambazo Mungu ametenda kwangu, sio za mtu fulani, kwangu mwenyewe. Mathayo sura ya 13 na mstari ule wa 21.
Mathayo 13 mstari wa 21.
Biblia inasema, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda.
Ikitukia.
Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Asante. Nimeweka hapo kwa kadogo tu, sijataka kuanza mbali ili tuukomboe wakati. Nimesema hivi, adha hupima uthabiti wa imani ya mtu. Lakini Wakristo wa kweli wanastahimili adha wakijua kwamba Mungu hatafanya nini? Hatawaacha. Hapa alikuwa anaeleza kwa habari ya mpanzi. Hii 21 anasema lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara ufanye nini? Huchukizwa. Huyu ni mtu ambaye hamfahamu Mungu wake. Anapopita kwenye matukio magumu, anamwacha nani? Mungu. Anasema Mungu, mimi pamoja na kukutumikia kote na kukutolea kote na kujitoa kote, umeniacha nipite kwenye jaribu hili zito, umeniacha kwenye matukio haya magumu. Kwa nini Mungu huoni ninachokifanya? Huyu mtu kwa sababu ya kukosa lile neno, inapotukia tabu anaacha. Lakini Wakristo wa kweli huwa hawaachi. Kitabu kile cha Rumi 5, naomba tuende kwa haraka, andika tu haya maneno yatakufaa kwa wakati mwingine. Warumi ile sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 5. Warumi 5 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitahayarishi wala kwa maana ya pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Asante. Anasema wala si hivyo tu, ila mfurahi katika dhiki pia, mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta nini? Saburi. Na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, kama vile nilivyosema kwamba adha hupima udhabiti wa imani ya nani? Ya mtu. Anasema na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema furahini katika dhiki pia. Ufanye nini unapopitia katika mambo magumu? Roho Mtakatifu anataka kutuonyesha kwamba si kila tunapopitia vipindi vigumu basi ziwe nyakati za kukasirika. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nilisoma kitabu chake, aliandika hivi: nyakati ngumu hazidumu maishani.
Amen.
Nyakati ngumu hazidumu maishani, zinapita. Lakini kama haujazisababisha nyakati ngumu, hebu tulia na Mungu mpendwa. Kama wewe hujasababisha hizo nyakati ngumu, tulia na Mungu. Mungu atakutetea. Na muhimu tu hakikisha mahusiano yako na Mungu yako nini? Yako sawa sawa. Maana kuna wengine wanajisababishia majaribu, alafu wanasema Mungu anafanya nini? Anamjaribu. Na mimi nimejifunza pia kwamba unapopita kwenye mambo magumu, jiulize, nani amesababisha? Ni mimi? Ni Mungu mwenyewe au ni adui? Kwa sababu yanayotoka kwa Mungu, Biblia imesema hivi, pamoja na hayo Bwana atafanya na mlango wa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimekupa ushuhuda kwamba nilipoteza mtoto, lakini Bwana.
Akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Asante. Hapo hapo tuishie mama, asante. Huyu ni Stefano, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akiwa katikati ya dhiki na tabu, anamhubiri Kristo. Ndio maana nakwambia hivi, kuna watu walithibitisha ukuu wa Mungu walipopita kwenye mambo magumu. Neno la Mungu linasema kwamba basi waliposikia maneno haya wakachoma mioyo, wakamsagia meno. Unajua kuna watu wanachoma mioyo kwa ajili yako na wanakusagia meno, ila wewe hujui. Wanasaga meno, wanasema hivi, huyu lini atakapoharibika? Lini? Japo anapita kwenye mambo magumu, lakini tunaliona limesimama simama tu. Lini litaharibikiwa hili mtu? Lini? Lini atampata mabaya? Yaani wewe unatembea lakini watu wako nyuma yako wanasema hivi lini?
Na 10.
9 na 10. Neno linasema, Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu.
Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walimtisha Paulo, walikuwa wanamtisha, wanampiga, lakini Bwana alimwambia usinyamaze. Ngoja nikwambie, usinyamaze kuomba. Endelea kuomba hata kama unaona mambo hayaonekani kama unavyotarajia. Watoto wameharibika, huoni mlango, unamlilia Mungu, usinyamaze, endelea kuomba. Ipo siku Bwana ataweka vizuri. Ipo siku mambo yatakaa vizuri. Akamwambia Paulo usinyamaze. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi niko pamoja na nani? Na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa pamoja na Paulo. Paulo alikuwa anapitia vipindi vigumu katika utumishi. Wasomi wa Biblia wanafahamu. Hakuona furaha, hakuwa na maisha mazuri kama tunayoishi sasa. Unajua Wakristo wa siku hizi tunaishi maisha mazuri sana. Tunahubiri hata hatujawahi kupigwa hata mawe. Hatujawahi kuvuliwa hata nguo. Unashika maiki yako unaenda pale mjini pale Miomboni, kuna watu nawakutaga pale wanahubiri, Yesu anakupenda, Yesu anakujali. Watu wanapita tu wanamtazama, wanaosikiliza. Zamani ilikuwa kwamba ukihubiri pale unavuliwa nini? Lakini Paulo hakuacha kumtumikia Mungu. Paulo alimpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimalizie ushuhuda wangu alafu nitamalizia na neno la mwisho. La mwisho kabisa. Unajua baada ya kumpata Wina nikasema asante Mungu umenipa huyu mtoto. Sasa nikajua Bwana amefungua nini? Mlango. Nikasema tena huyu nitanyonyesha miaka hii miwili tu. Baada ya hapo tena nitalipiza. Miaka miwili ikaisha. Tukaingia watatu. Kimya. Tukaingia wanne. Kimya. Tukaingia watano. Kimya. Tukaingia wa sita. Nakumbuka kipindi fulani wakina mama Mlandali walikuja kule Pawaga kwenye idara ya wamama. Basi katika kuzungumza, kazungumza nikasema jamani, mniweke mikononi mwa Bwana. Nilikuwa silisemaji. Ila sasa nikawashirikisha tu wao, nikajisikia nikasema jamani. Wakasema mama watoto, nikasema ninao. Wakati huo Wina wangu ana miaka 5 sasa. Nimemsubiri Bwana, nikasema ndo yale yale amerudi tena. Majaribu ya miaka ile, yani shetani ni kama ananitonesha, anasema yani Mungu yule alikupatia tu kama upendeleo, wewe upate tena mwingine. Miaka unapohesabu miaka unajua ni vizuri sana kuihesabu mdomoni. Lakini mama ambaye amepitia mambo kama haya anajua. Yaani ukiwa kwenye familia, ukiwa kwenye ndoa, haijalishi unaye mmoja. Ukiona ile hapatikani mwingine, unahisi kana kwamba pengine mambo yameharibika. Hutapata tena. Tena wakaanza kina wifi, jamani sasa hivi mnaishianga Wina huyo huyo tu? Wina tu jamani. Baba mkwe anapiga simu, "Mwali, Wina jambo." Sema jambo. Najua kama nataka kusema bado bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli nikiwa katika utumishi, kuna wengine wanajifariji sana, huyu anamtumikia Mungu, lakini mimi ndani nina maumivu, nasema Mungu hivi ndio maana nimekwambia hivi, mambo magumu hayazoelekagi. Mungu alitenda muujiza, lakini baada ya kupita tena miaka hiyo 6 nikaona kama jaribu limefanya nini? Mwaka wa 7 tena Mungu akanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifika mwezi wa ngapi? Mnaona nina kale katoto kale kadogo kana Nathanaeli. Mungu akanikumbuka tena akanipa. Yaani mimi nakwambia ninamshukuru Mungu sana. Lakini vipindi vigumu nilikuwa napitia na watu wanaongea. Unajua ninaposimama wakati mwingine madhabahuni kuhubiri, ninapofanya hivyo watu wanasema, "Hey, jamani, hizi ndo uzazi wa mpango wenyewe huu." Wengine wanaongea mpaka nasikia. Wanasema nina uzazi wa mpango. Kumbe mimi mwenzao namsubiri nani? Na ngoja Bwana kwa uvumilivu magotini kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si rahisi kuvumilia mambo magumu, lakini ukivumilia pamoja na Bwana, nikwambie Bwana ataonekana. Mungu amenipatia mtoto mzuri.
Waebrania sura ile ya 10 32 mpaka 36. Naomba tusome andiko hilo, muda wangu umeniishia kabisa.
32.
Ebrania 10:32 mpaka 36.
Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua ya kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Asante. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu anasema na wewe. Mwanzoni ulistahimili, tena ulikuwa na nguvu ya kuvumilia, lakini sasa namna anavyokuona umechoka, umekata tamaa, huoni tena mlango. Hii barua hii iliandikwa kwa Wakristo wale wa kwanza kule Uyahudi, waliandikiwa, waliambiwa, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili. Wa mwanzoni hata watu wangesemaje ulikuwa hujali, lakini saa hizi taratibu nguvu zinaanza kufanya nini? Kupungua. Anasema pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliowatendea hayo, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usiutupe ujasiri wako. Mgeukie aliye jirani yako kulia na kushoto, mwambie usiutupe ujasiri wako, una thawabu kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, usitupe ujasiri wako. Hebu rudisha hali yako ya kwanza kabla hujapita kwenye hivyo vipindi. Na kuna wakati mwingine pengine nazungumza haya, wewe upitii tena hivyo vipindi. Yamkini vinakuja mbele, lakini usisubutu kuutupa ujasiri wako. Kuna wakati unapita kwenye magumu, lakini watu wanakuona umesimama, unaomba, unamtumikia Mungu, unamtolea, unafanya mambo makubwa. Unajua ndani ya ile miaka 7 ambayo mimi nilikuwa napita kwenye magumu, ndio kipindi ambacho nilifungua tawi la mahali fulani. Mungu awabariki, mlinichangia vitu.
Amen.
Kipindi kile napita kwenye mambo magumu, nimesimama na hubiri na kuambia tena, nashikaga maiki mwenyewe. Mimi siogopagi, naendaga kilabuni, katikati ya kilabu. Yaani kama saizi hivi jioni na washirika ambao hawaogopi, naambia ninyi ambao hamuogopi, mnaofanya dhambi pamoja na wakilabuni kaeni pembeni. Wale wenye ujasiri twende pamoja na ninyi katikati ya kilabu. Mwanzoni kabla hatuna vyombo vichache tulivyo navyo, tulikuwa tunaenda na dumu, ngoma. Sasa si unajua watu wanasema wale washamba wanapiga ngoma, wanasogea wanasogea, wakisogea mimi natandika injili. Kwa hiyo tunaenda na vyombo tunahubiri pale injili. Nikiwa katikati ya mapito yale, sikuutupa ujasiri wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuutupa ujasiri. Naenda ninamhubiri Kristo. Tena nasema Yesu anaweza. Unajua Wakristo wengine wachanga nikishahubiri wanakuja kanisani na waombea wanashika ujauzito, lakini mimi sipati. Sio kama unaelewa. Anasema mimi ndoa yangu inasumbua mchungaji, naomba uniombee. Tunaomba, baada ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, unamwona anasema namshukuru Mungu. Sasa nikirudi nyumbani chumbani nasema sasa Mungu, haya ndio mambo gani tena? Nimemwombea yule ameshika nini? Alafu mimi bado naendelea kusugua magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiutupe ujasiri wako mpendwa. Hata kama mambo ni magumu kiasi gani, hata kama mambo yamesimama kama mlima. Kuna wakati mwingine huoni njia, mbele unaona mlima, nyuma mlima, pembeni mlima. Yamkini wakati wa kuolewa bado haujafika, umekata tamaa, unasema mimi yoyote akitokea naenda naye. Usifanye hivyo.
Amen.
Usiutupe ujasiri wako.
Amina.
Mungu anakuona. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Mungu anakuwazia mawazo mema sana.
Ipo siku utamfurahia Mungu. Ipo siku utaziona baraka za Mungu. Hivi mimi hapa ninapohubiri nimesahau kila kitu. Kama niliwahi kufiwa huko nyuma mimi nimesahau. Kama kuna mtoto alikufaka nilivumilia miaka 4 mimi nimesahau. Ninachoziona ni baraka za Mungu mbele yangu. Ninachokiona ni ushindi mbele yangu. Ninachokiona ni neema mbele yangu. Unajua wale wanaonifahamu mimi sikuwa na umri hivi. Wengine wanasema sasa mchungaji ufungi, yani nafunga mimi nikiamua kufunga siku 7. Sioni tabu na huko nanyonyesha, lakini sipungui. Bwana ameuburudisha moyo. Mungu ameuburudisha moyo. Usikate tamaa. Usichoke. Usizimie moyo. Mungu anakuwazia mawazo mema. Naomba tusimame.